Mtimbo ama ili nokone we iye mutonda tumanga ba kone akone amani e alo walokole we ilo kobi mwendo omishinga mitenjo eta mi anga mwene watibe ole wa Mungu na wale tulu aje tukakire mama tulu e yashilote kawole anga mwene ulu watawa enshi sanga ale tu ititele inde tusta musila totele kwanza na mtawa le mtawa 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 jina mtawa mtawa ebembe omweto mzee ule chabene kwe mla mweto msekte asatu tena mzee wa bena ule hiyo betu kutakele injili ashituwele ngo inde mtawa inde bagalo tena mtawa ama itawa twatama pale utama na maji mara ya achimanga shiki kama ba ale ba bachi Mungu ele na bongo na mango sondele Swahili bale yo kwa lugha ya Kibembe ebembe naeleza hivi, naende kwanza na ebembe kwanza, siseme kwamba hapa sijui na nasema Kibembe kwamba sijui Kiswahili na kidogo kidogo nitaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Itaa ni maji ama kuchota maji kwa lugha ya Kibembe jamani. Sasa maji yana umuhimu sana. Tunakunywa, tunapika chakula kwa sababu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanasafisha, yanaleta usafi maji kama vile maji. Sasa maji kama tukiyapata sasa maji ya tukishachota maji, sasa angalia umuhimu wa maji hayo, yanaleta sasa tope tope inaingia ndani, takataka zinaingia ndani. Sasa haya ni maji safi ama maji machafu? Batawa pale watu batawa na mwene ombe ili kwamba bale tu kutakaso, lakini wale waliotakasa kanisa zaidi ale Yesu Kristo. Amen. Lakini yeta nina datiba ambi lubunga taka lopate utakaso maka Yesu watu ni enendeni mkaihubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Twatuma na mwene ombe tuhubiri nafasi yake betu mwene ombe atutuma. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watawa, familia watawa ni watumishi wa Mungu. Sikiliza ainisho ya maana ama maana ya kuwa mtawa. Mtawa cha kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Mtawa huyu ni mcha Mungu. Amen, amen. Mtawa maana yake ni mcha Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura 10 na mstari wa kwanza wa pili unaendelea kule, tuache kule 4, anasema palikuwa na mtu mmoja jina lake nani? Kornelio, mcha Mungu, ambaye alikuwa akiomba Mungu yeye na nyumba yake yote na kutoa sadaka zake. Alikuwa anaomba Mungu daima daima, yaani ni mcha Mungu, ni mtu anamwogopa Mungu, ni mtu anamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mcha na mtawa. Pili, mtawa ni mtu ambaye ameitwa, nasikia ameitwa na ametengwa na Mungu kwa kazi maalum, kukaa katika upweke kwa kazi maalum ya Mungu, kazi madhubuti. Naongea watu tunaelewana hapa hivi?
Ndio.
Ni chombo teule, ameitwa na Mungu kwa kazi maalum ya Bwana, atengwe kwa muda fulani kwenye upweke, ito uba alim aungwe. Ni mtu wa maono, ni mtu wa mafunuo, anafunuliwa mambo ya siri, ni mwonaji niseme basi. Hata Amosi sura 3 mstari wa 7 anasema kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi na manabii siri. Yaani hao watu wanaingia kwenye hii huduma ya unabii inosukuchocho wana manabii wana manabii. Andre fundisha ni kwamba utaenda kufundisha kule kwa mama.
Una nani wana manabii. Fundisha sahihi hiyo somo. Maana watu wamejiingiza kwa hiyo somo, hawajui maana ya wana wa manabii. Mimi sitaingia kwa hiyo. Ufundishe vizuri. Imule mabungo manga. Wana manabii, wana manabii. Unajua matatizo waliyopata? Kisoma kile kitabu cha nani? Cha Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa kwanza mpaka kuendelea. Walipata matatizo. Wakati wanafundishwa shule na mwalimu wao. Eli, eh? Unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Walipata matatizo. Wakapoteza chuma cha shoka hakika. Alichokota tena ni mwalimu wao tena. Hiyo sio somo ya Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa Bwana. Amen, amen. Haleluya. Ale ntula mafunuo. Niliongea hapa asubuhi. Kule Afrika tuliona. Someni kitabu Yakobo sura 25 mstari wa 35. Someni Mathayo sura 82 na mstari wa 100. Ya Karoisi Zaburi. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Ulu achanganyikiwa ulu. Hapo ni kuangalia hapo hapo. Muombee huyu. Ala na Mungu. Achanganyikiwa ingile mtu zungu. Ameingiwa na pepo. Analoiongea mjumbe ama mtawa yametoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni message imetoka kwa Mungu. Sasa Mungu hakuwapatia watumishi waandike Yakobo sura 35. Wametoa wapi sura? Sina shetani. Tasenda rundikecha roho, aina za roho. Roho ruachi, roho pinomo. Aina za roho siku nyingi, si kila roho. Hata amesema hapa mzee Yohana wa kwanza sura 4. Msiamini kila, bali msifanye nini? Mzichunguze. Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watafanya miujiza, watasema, "Yesu, Yesu amekuja, Yesu, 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 Yesu." Angalia vizuri sana, angalia vizuri. Mama, una mzigo mkubwa. Nipo wote kuna Yesu, Yesu, Yesu. Yeah. Mkague vizuri. Usimkatae, mchunguze vizuri. Usimfunge kwa sababu kama maandiko yanasema kwamba msimtweze Roho Mtakatifu. Amen, amen.
Amen.
Zichunguzwe. Ule wetu atungulu, ule wetu Kongo, aboke. Wale watu ambao wametoka watu wazima kule. Kila wakati kuna tarehe ikifika, sikumbuke vizuri. Watu wote kuanzia Makobola mpaka Lulenge, wote wanakusanyika wapi? Nani anakumbuka? Eh? Niko sana. Bwana Yesu asifiwe, mikono kwa Yesu.
Amen.
Ndio mkono mtu mchungu nasi. Piga makofi. Unabii uchunguzwe. Lazima mpaka uchunguzwe. Benjilisti le ole, ele wosi, watu wasili mtawa, wosi sili nabii wa manabii. Kague bitabo bapasiteri byabo. Epangwe programme chimango kaguyo chako kaye. Unabii wa mukabili. Wetu wetu. Amna ba. Bwana Yesu asifiwe. Atunguru hali abe. Bino, kweta lino mwe tuisa, kusi. Amen. Bachanga apatele michika bino tata. Nabe tu olu tuli sino tu wata bino tu, wata bino tu, tuli chunguze, abachunguzwe. Bikichiwe. Amen. Amen. Niseme nisiseme? Nena mubona ni bitabo bi. Batu basina bitabira na bene ntawa. Itula nkambi elfu mu makana enda, matwele mia ebili, likawa mtawa pale. Sekta yetu ya tatu, basi najua. Gawa ya Ndera najua, na wengine wote. Baba Sila wote tulikuwa na wao. Likatawa. Sitajisifu. Na kwa kweli, matunda ya Bwana ikaonekana. Sitasema. Matunda ya kazi ya Bwana ikaonekana. 2004, 2004 likata ndicho eme otawa. Ini mutangalo wa manga wa mulira buzi. Wengi wanapenda watoto waseme na yeye afanye sherehe. Niseme nisiseme? Nasema kweli, nasema uongo? Ama ngo etwe sherehe, nakwambia. Wow! Nitapasua. Wengi wanapenda.
Nendeni wapi? Yerusalemu. Matendo ya Mitume 21 na mstari wa ngapi? Kwanza mpaka kuendelea. Na wa pili, wakaenda wapi? Yerusalemu. Matendo, nataka uandike. Moja, kuanzia hapo hapo na mbili, kuanzia hapo hapo wakati wanaenda kule nani Yerusalemu.
Kwani
Matendo 1:2, 1:2. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali. Nani akasema? Wayahudi na wengine watu wakasema, hao wamekunywa mvinyo. Wamelewa. Ndivyo Mungu anavyo kweli. Ndivyo alivyofanya wanani wanafunzi Yesu. Wakalewa. Lakini Petro akasema, hawa hii mida saa 3 za mchana hawakulewa kwa mvinyo, bali walijazwa na Roho na nguvu za Roho. Kwa hiyo kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu sio utawa. Naongea na watu. Ijela na makalama mtima nditawa. Unatawa na makalama mtima mauti, lwela mtima ma. Ndio unatawa. Ni kitu tofauti, vitu viwili. Kuwa mtawa ni kutengwa sasa. Na ndio somo tafundisha hapa. Hapa iko silabisi. Nimeleta zile zawadi zenu watoto onga na nani wote nimeleta hapa nitawagawia. Si ni ya nifanya kaburi nitawapatia baadaye. Ni somo yenu nitawapatia. Ile na mwiki cha kitakilo suku. Na wanataka nitawapatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo utawa na kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni vitu viwili viko tofauti. Sasa sisi mwenyewe anatawa tu anaanguka chini anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, asili mtawa tali esa pula esa pula esa pula. Sio be eo iumba umomona e lwenge. Umomona e lwenge no ata im. Moya kabana lanjara mapio be mama bi beni ba mo ba mo be. Moya konja bana ba beni lanjara nduga maombi ibake atawa lakini atawa acha kina makalama mtima matu. Ni tofauti ibna kwa ni kweli. Ili mtawa inu na wanne. Hapa Marekani nikatoa nale nikalia hapana. Kwa nini mimi mzee hivi mpaka unitetee chini hivi? Uko tabu mama wewe. Labda magoshi mwana mate. Pastor wani oro na seku asere. Nke. Yenda pulo.
Haleluya. Onyomba emini talalo wabele ungike wakati atiba mingilemo.
Nkeka. Lelo banu ba boss wanotenda lubino bonge ba mulalo matela. Da as. Era kwe ila ya dafa e. Sasa beri wa mutanu suku matela ya 6 kwa 6. We. Mungu njema butawa wetu. Ele pilisho ya kumanga. Amen. Huyu ni mwonaji mtawa. Haleluya. Amen, amen. Naongea na watu. Nitele mchiti na shima kampuni.
Usifanye hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Endelee.
Mtawa hivyo ndivyo alivyo. Na kazi zake ndio hizi. Kwanza tabia zake ni mnyenyekevu, ni mpole, ni mtiifu, ni mtu anayejazwa na tunda la Roho Mtakatifu.
Sekaingia
Kusoma Wagalatia sura 5 mstari wa 20 hadi 22. Sina muda wa mwike ema soma yetu hii. Ni mtu ambaye amejaa tunda la Roho Mtakatifu. Wagalatia sura 5 mstari wa 20 hadi 22, upendo, utu wema, fadhili na mambo mengine kule. Ndo nani ndo tabia zake hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtawa ola na sina chini.
Chakwa sabi.
Mambo ngebi chilemo chini yaga tumbo kare da ba basimona hata Maria sita echo mete isatu abuti.
Kwa ngamyo kio yao.
Watu bake. Hetu ini motena hetu asetida asato beno. Yana lama. Mtawa tawa ine ekweye kilanja wabatawa.
Hata kama ule batanashira we. Ya aibu. Watawa miezi 3 sanga basi muita. Chitwa eta ya bangini na bemo bino byose bino. Ngeni muchiba chiboli mzee mutena bobe. Nishina tena bopala madhabahu. Na bamwe sichwa pekee unamulitani ale ule. Imana mzee atena na wakonda bino. Iyo bunjwa lukulu twa ebo twa wetu ekango na masuku na masatu na matano twa bachikelu bene bana. Shianjie aba achana uli yo batukulukulu ulya obanji ulya wanji o yewe mpaka ulu umali ule mzee wekala bi aba tu nkongri je amze ina amasa sio ni nkongri kwe abata febre man na ba bine ngini muchimba ba ilabo bala bi mwanji ebla na e ku na ishika u na chinga ku bila bu ilo ni lakini chomana ba mubinda ba mukema shimo mana ule basi na njari ba mukema Dar es Salaam ba tala mama manya ta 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 ba tura mutiri mabo manya ubisho tena babo meyo ya iba tawa bili bili. But nyeti sa tuli numba tumbu ya tuma to ule sineta tafadhali. Numbe tumu era Amerika yabo ele numu to atuna kula yose emu mvua inatupiga ile ya kimataifa. Mkopo yetu. Mmetano shikwa. Uita mwana wa bibi, ushika mbele. Tamleta mpaka kumfikisha. Ni pastor wa nini wewe? Sio wangu. Lakini huyu baada ya siku kadha wa kadha. Oh. Na nywele za kufika kule, na makucha, na rangi alikuwa mweusi, yeye anakuwa wote pia pia pia. Kazi tuliyofanyia bwana. Na mimi mbinguni tutaenda. Bado ombele watu bado mama sasa uko na kazi. Haleluya. Biblia inasema ile watoto baleo batwa itra achi betu mjamani mimi, lakini mbinguni tutalipa tusibozi manyoya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ito tumujitaida ibuni wetu bozee mpaka tupate viungo tu vipe taji baada ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi zao. Nisema kwamba tabia ndio hizo, wanyenyekevu, wapole, watiifu na mengine mengine, na tunda la Roho ndio. Kama vile Yesu alivyokuwa mnyenyekevu, mpole. Mathayo ile sura 10 na sura ngapi? Ile sura 18 na mstari 29 anasema jitieni nira yangu, 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi, kwa maana mimi mpole, nyenyekevu wa nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya, kanisa la Bwana. Naongea na watu hapa hivi. Niseme nisiseme? Sema. Tunafunza kwa sababu ni huduma tumepewa. Na mimi kama vile mtawa sitaki kuona uchafu katika mtawa. Kwa sababu mimi ndo nini? Ni kilanda wa watawa. Ingekuwa kwamba hii huduma ina pete na nitapata mtaji kama niko na pete ile kambini. Mchungaji wangu na wengine ambao walikuwa kambini wanajua kazi tuliyofanya. Na Mungu wa mbinguni anajua. Sitasisi kujisifu hapana. Lakini ifanye matunda. Na ndio maana sitapenda kuona mtawa kama vile mtawa anatawa hivi kama hivi mama huyu ametawa hapa mtoto unga hapa miezi 2. Nashukuru kwa sababu kuna mume wake. Sawa, namuona jinsi alivyo. Ndio miezi miwili mwana nao ana mume na kana mimi ana miezi 2. Ubarikiwe mama. Mama ubarikiwe. Onga ubarikiwe.
Piga mikono.
Piga makofi ya vigelegele. Hebu mamake ya Mungu, mama mkwe yuko hapa na mama yake. Piga vigelegele ya sawa. Tala lake chemi tala kambutao. La misi saulele lele la leo akimduru. Amen. Ndio mashuma bya ne chenga ni ula mtawa unga aitaji. Iti namtabe muyu wa kile ni muone lele wa kimduru.
Makubwa. Duni.
Amen. Ebe ni mubili muombela mbele wewe ni shobela ni shwikiche Mungu mpaka kila siku naona shimona huyu. Nana babuli ole cheni be. Ili vipi unga? Unga ni mtendo wa mchungaji uno mchungaji wewe. Ndio mkene Makofi kwa Yesu. Yaani ni muonaji. Sasa mtawa mwenyewe aone sasa huyu mtawa namna gani? Muombee wachungaji waende nyumbani. Amen. Asiumie mle ndani. Basi kazi yake ya mtawa, huduma yake ni mwinjilisti, kupeleka habari njema. Amen. Kuhubiri iachi toso yote na halabi isomo itoso yiketa uno mwisho timanga ibya luketa Sauli anaba Paulo hapo hapo siku tatu tu akala hapo hapo. Sasa tunashangaa.